Katibu wa chama cha KNUT kaunti ya Busia Justin Majale amewasuta vikali baadhi ya walimu wakuu ambao wananyanyasa walimu wakati huu wa michezo katika shule za msingi. Akiongea katika shule ya msingi ya Lwanya wakati wa kufuatilia jinsi michezo ya riadha ya shule za msingi inaendelea katika maeneo bunge ya Nambale, Matayos, Butula, Funyula na Budalangi, Majale amewalaumu walimu wakuu kwa kuwapa walimu wanaosimamia michezo hiyo kiwango cha chini cha marupurupu.
Sub-county ya Nambale, ambapo ninasikia kwamba viongozi wa walimu ambao ni walimu wakuu walikaa na wakasikizana, wakasema kwamba walimu wasikuwe na cluster level na wakakuwa na zonal, na saizi wanaelekea kuwa na district. Na nimegundua pia hapa katika Matayos pia nasikia kwamba kiwango cha cluster walimu wakuu walikaa wakasikizana kwa jumla, wakasema kwamba cluster isiwe si vizuri, ni lazima paka tuwe na msingi, na msingi ni cluster level. Na sisi kama chama tunakasifu wale viongozi au walimu wakuu ambao walikaa mahali na wakaamua bila kuhusisha sauti ya walimu ya kuwa cluster is useless. Sisi kama viongozi wa walimu tunakasifu kwa vile hatukuhusishwa, na tunasema kwamba cluster level irudishwe. Na tena wanajaribu kusema kwamba pesa hakuna. Wakati wanapopata pesa huwa watuambia kwamba wako na pesa kwa shule. Wakipata pesa wakati huo waweke pesa wakijua kwamba tutakuwa na riadha huu muhula unaokuja tutakuwa na mbio, tutakuwa na michezo ya mpira, waweke pesa ili tusikuwe na shida ya kupata walimu wanagongana na walimu wakuu na viongozi wengine wa walimu katika hili tawi la Busia. Mimi kama kiongozi wao ninakasifu hicho kitendo. Nimeona imekuwa copy pasted here. It has been copy pasted in Nambale, but Butula wamekuwa na cluster, wamekuwa na zonal, saizi wako na sub county, na zile fedha ambazo walikuwa wamesikizana hapo awali ni zile zile. Every official who is supposed to officiate at this level should be given 1,000. Less than that one, hiyo itakuwa ni mchezo, kwa vile hawa ni watu ambao pia wana familia. Nambale ninashangazwa kwamba watu wanakaa wanasema kwamba mwalimu yule ambaye ametrainiwa apewe shilingi 150 na soda ndogo, kwani yeye ni mtoto? That is very bad. A teacher, a trained teacher who stays from morning to evening, you give him 150, then you 100, then you sit somewhere and you are comfortable. Unajua laana zingine watu tunajitafutia wenyewe.
Na mtazamaji.